Sijui kama ni mimi tu. I want to blame ama wacha ni blame mwenye aliamua akaamka asubuhi akachange telephone to cell phone. Huyo mtu alikuwa anataka tu kila mtu akuwe prisoners of their phone. Imagine unaamka asubuhi, kitu ya kwanza ni simu. Ukiwa kwa matatu unapata tu watu, kila mtu ako kwa simu yake. Ukienda church, yani hadi siku hizi Bible haitumiki, watu wamemake their phones their Bibles. Mtu ako na notes anaandika kwa simu. Kuharibu kwa ndoa. Bibi na bwana kwa kitanda, unapata kila mtu ako kwa simu yake, sijui wanasurf nini hiyo masaa kabla wakae wafanye kenye inafaa kufanyika. Kuharibu zaidi ni wale wenye wako kwa mafamilia, watoto mwabaia matablets, kila mtu ako kwa simu yake. Kuna ule ako huko juu upstairs anajibamba kwa simu yake, bibi bwana wote kwa simu. Kale katoto kadogo mmembaia ka simu, kanafanya nini? Kanacheza games kwa simu. Yani concentration zero. Yani we have become prisoners of our own phone, all in the name of the cell phone. Na tusijiblame sana, but pia tujiblame kwa sababu tuliitikia hii jina ichange from telephone, tukaamua everything to move. Sasa tumemove na technology. And as we can see, it is written cell phone, making us prisoners of our phone. Wa